Na kwa mara nyingine vijana wa kizazi kipya waliingia jijini Nairobi bila hodi wala vurugu na kuandamana kwa zaidi ya saa 3 wakiwakumbuka waliouawa wakati wa maandamano ya wiki jana na wiki hii. Hayo kijiri ni kwamba kuna madai kuwa aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ametekwa nyara, taarifa zikisema kuwa huenda amezuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kamukunji. Brian Mushiri anaarifu.
Wakati wa Kenya wakiwa wanajibizana iwapo maandamano yataendelea au la, vijana wa kizazi kipya yani Gen Z, haswa wale wa mtandao wa TikTok, walikuwa wamejipanga kuandamana. Taarifa zikisema wale wa mtandao wa X hawakuwa na fununu hizo wala maafisa wa usalama hawakuwa wamejihami kama mapema wiki hii. Waliandamana jijini, maandamano yakiashiria yale ya wiki jana ya amani. Vijana hao walikuwa wamepanga kufika katika uga wa Uhuru Park, lakini azma yao ikazimwa na maafisa wa polisi. Vijana hao wakahamisha azma yao hadi uga wa Green Park, lakini pia azma hiyo ikazimwa. Vijana hao walifululiza hadi bustani ya Jeevanjee ambapo waliwasha mishumaa kuwakumbuka waliofariki katika maandamano. Kutoka hapo vijana hao walifululiza kupitia mjini na kuandamana moja kwa moja hadi hospitali kuu ya Kenyatta. Vijana hao saa hizo zote wakiwa wamepewa ulinzi na maafisa wa polisi. Walipofika katika hospitali kuu ya Kenyatta walitaka kutoa damu kwa vijana wenzao waliopata majeraha kwenye maandamano, lakini wakaarifiwa kwamba benki ya damu ilikuwa imejaa. Hata hivyo, baadhi ya vijana hao waliruhusiwa kuwaona waliopata majeraha na kulazwa hapa.
Hiyo siku nilishutiwa kama nimeingia kwa hiyo compound ya parliament nikiwa tu karibu kwa mlango. Si ni wale tuliingilia, unaona mali nini hiyo chuma iling'olewa, si ndio tulikuwa hapo front line. Sasa kuna makarao walikuwa mbele yetu wamedunga masuti na mask, walikuwa na kama maek hivi na walikuwa na shoot randomly tu hivi juu, unaona. Sasa tukaanza kusema kila mtu alale chini, unaona, tulale chini. Sasa tulikuwa tumelala chini hivi, tunasonga mbele, lakini mimi sikufika. Mimi nilitukia ni kama ni mawe imenipiga, unajua, nilisikia ni kama mawe hapa kwanza. Ile kuamka nikasikia ingine hapa mbele. Ile sasa najaribu kuamka na dunda juu sijui ni nini. Ndio nikaambia murio mwingine, buda niokolee. Kuniokolea niulize umeumia? Namwambia sisikii mguu.
Vijana hao wameapa kurejea katika maandamano kuanzia wiki ijayo, wasijali mwongozo wa Rais William Ruto. Haya kijiri ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ametekwa nyara. Kanda hii ya video ilitokea katika mitandao ya kijamii. Mbunge huyo amekuwa akipinga serikali ya Rais William Ruto kwa muda. Amekuwa akiifokea serikali hiyo, asijali kwamba yeye ametoka bonde la Ufa kama Rais William Ruto. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.